Akataka maintain, umeelewa vizuri? Akatamani Shomari Kapombe acheze at the same time Mohamed Hussein na mabeki wengine, lakini bado ikaonekana ile nafasi ya Kapombe bado inalegalega, akaona si shida, katia jiwe tano, jiwe hizi
Tano. Kuta Berlin.
Kuta wa Berlin kaka. Na kwanza alivyoanzisha ile kamati ya ulinzi na usalama kutoka Yanga, timu ya taifa ilikuwa salama. Unajua iko hivi, watu wanaweza wakashindwa kunielewa. Dosa, tulia kwanza.
Na mimi natulia.
Tunavyosema kamati ya ulinzi na usalama inatoka Yanga, timu ya taifa anaitwa mchezaji aliyefanya vizuri kwenye klabu yake, aliyefanya poa kwenye klabu ndo anaitwa timu ya taifa. Yaani kama hujafanya vizuri, wewe timu ya taifa ikuhusu hiyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ifikie moment na hivi vilabu tuvipongeze, kwa sababu wale wanaandaa walimu wazuri wa fitness, wanaandaa makocha wazuri wa mbinu, umeelewa? Wanasajili wachezaji wenye quality ambao wanakuja kuisaidia timu ya taifa. Kwa ulinzi na usalama huko sehemu salama ya Jangwani.
Sasa mchache na engineer.
Engineer saizi yuko kwenye vikao, ana majukumu mengi. Kwa hiyo Hana baya.
Sana unajua
Lakini niwaambie tu ukweli, Yanga amefanya kazi nzuri sana kuhakikisha ulinzi na usalama wa timu ya taifa upo, na ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha timu ya taifa kufika pale ilipofika. Unajua, unaweza ukawa na safu bora ya ushambuliaji inafunga, lakini safu bora ya ulinzi inakupa alama tatu blaza, inakupa alama moja safu bora ya ulinzi. Stars tumefika pale, tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya pale tulipofika. Sema ni marefa tu, fitina fitina zao tumetolewa. Yeah.
Bwana, tumzungumzie Koplo Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca bwana, jana nilipokea message nyingi sana WhatsApp kutoka kwa mashabiki mbalimbali duniani, mashabiki wa Manchester, Arsenal, PSG, Bayern, mashabiki wa Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Chelsea, wametumia message nyingi wakitamani ule mchezaji akacheze kwenye vilabu vyao. Ibrahim Bacca bwana, ile ni sifa alikuwa anafanya. Yaani unajua alafu unafanya sifa kudadadeki. Yule mwana ana vitu vingi sana vya hata sisi kujifunza. Ibrahim Bacca anajituma, asikwambie mtu. Kila mmoja anaweza kufanya vile, lakini ujitoe kwa 100% ndio una uwezo wa kulifanya lile. Bacca alikuwa anajitoa kwa 100% kuipambania timu ya taifa, na ndio maana alikuwa anafanya yale. Mfano wa Bacca ni Djigui Diarra. Haya. Rudi mule mule, wanafanya poa sana, wanajituma, wanapambana. Kikweli Ibrahim Bacca ni icon ya timu ya taifa. Na nilitamani kama ningepata nafasi wachezaji wengine wangetolewa mfano Ibrahim Bacca. Wao amefanya kazi moja ngumu na kubwa, amepambana sana kwa niaba ya taifa letu, tumpongeze. Kwangu hadi mashindano yataisha wakitoa tuzo ya beki bora yule pale.
Bwana Mchome, nirejee huku pengine kwa upande wangu. Wakati Simba inaondoka, alizungumza meneja wa Simba Sports Club, malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi, na kila mmoja ndio kiu yake na kuiona Simba ikwenda kuchukua kombe hilo na kufikia ile level ambayo Azam pia nayo pia ameshaiwekea kwenye hiyo michuano. Lakini pia akaenda mbali zaidi ya kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda kuangalia na kufanya assessment zao kuona ya kwamba ni namna gani watakwenda kuboresha eneo lao. Na kwa namna ulivyoangalia jana Young Africans wanaonekana kama hawatanii hivi. Pacome, Emmanuel, lakini pia vile vile na Ecua wanaonekana kama wamedhamiria, hawachekeshi kwenye hii michuano.
Yaani na hicho ndio kinachoniumiza roho. Kwa nini Yanga mashindano ambayo yanaonyesha yana matumaini kwetu wanaenda? Yanga walikuwa na sababu ya kuacha, wakaendelea na maandalizi ya klabu bingwa. Cha ajabu wameenda, sio wameenda tu na full mkoba.
Kwani Simba hajaenda full mkoba?
Sasa Yanga akaenda full mkoba na navo kwa za chini chini nilizopokea wale wa AFCON wanatua Zanzibar. Yanga yuko serious vibaya mno. Unajua mimi kwenye maisha namchukia sana mtu anayenitia moyo.
Unamchukia?
Mtu anayenitia moyo namchukiaga sana. Napokosa niambie umekosa.
Dosa anamtia.
Kama kuna uwezo wa kushinda.
Tuambie tuna uwezo wa kushinda, kama hatuna tunaenda kupambana. Mimi kikweli nikiangalia chama langu tunaenda kupambana.
Simba inaenda sio kutoa ubingwa kama maneno ya
kupambana, kupambana. Azam yuko pale. Mechi ya mwisho Azam katushona chuma mbili. Nungi. Yanga yuko pale. Singida yuko pale. Wewe unasemaje unaenda kuchukua ubingwa? Tutapambana. Tutapambana. Tutakufa nao. Tutakufa nao. Kama kawaida tutatolewa kizembe. Lakini tutatolewa.
Bwana, pata picha sasa. Yanga na Simba wamekutana Mapinduzi. Damaro Maruf Shakei. Simba kuna nani?
Ilo bango litashimikwa Zanzibar, litashimikwa bandarini. Bango lingine kwa sababu
hiyo mechi Mungu akijalia ikiwa hivyo. Mungu akijalia ikiwa hivyo. Weka kwenye jukwaa lako la Simba.
Walinyonye dawa.
Sikiliza basi.
Mata pigwa goli kwa komeza kati ya chuma. Nikajikuta nashangilia.
Alafu mimi